Mwache yule mama, mwache na bango lake. Mwacheni wenye mabango waache wanionyeshe mimi ndio rais wao, rais wa wanyonge. Ninaposoma hayo mabango yananisaidia. Tena wewe wanayokurudisha, nilete kabisa bango lako hapa niende nalo. Mwacheni huyo alete bango lake. Haya mabango ndiyo yananisaidia mimi kujua kero za wananchi wa hapa Hai. Wameteseka miaka mingi. Haya, mpeni bango lake. Haya, lipokee hapo, niletee bana. Una kero gani? Hebu mpe maiki nisikie hapa hapa. Mpeni maiki huyo mzee. Hayo ee. Hebu eleza shida yako haraka haraka baba.
Polisi wakashirikiana na kijana hadi mtoto alipozaliwa. Hadi mtoto alipozaliwa, tulipokuwa tumekata arabiza kumkamata yule kijana, walinikatakata wakanifungulia chaji, wakaniweka lock up miezi 3. Baada ya kuniweka miezi 3, mimba bado inaendelea kujiunga ndani ya tumbo la mtoto wangu. Sisi tulishindwa kutoa kwa sababu sisi ni Wakristo. Mtoto alimaliza miezi 9. Baada ya kumaliza miezi 9 alimzaa mtoto vizuri, nikimsimamia pale wilaya ya Tengeru. Wakaamua mtoto alipozalika hana sura ya ile familia, wakataka kumuua yule mtoto. Mkuu wa wilaya anafahamu, mkuu wa mkoa alikuwa anajua, kijiji kizima cha Ngwandrua kinafahamu. Nikachukua hatua za sheria, nikawa narudishwa nyuma, narudishwa nyuma, kila mahali nikipita hamna msaidizi, hauna msaada. Ndipo nilipoamua kwenda kwa Mheshimiwa Rais Kikwete. Na baada ya hapo nilikwenda kwanza makao miaka iliyopita, dokumenti zinaonyesha hapa.
Ilikuwa mwaka gani baba? Kwa hiyo ulikuwa bado uongozi wa Mheshimiwa Kikwete.
Ulikuwa Mheshimiwa Kikwete na makao makuu ya jeshi akaniandikia barua nipeleke kwa Pinda. Baada ya kupeleka kwa Pinda nilieleza matatizo mengi ambayo mimi niko
Haya, nataka nikuulize tu mzee wangu, yule mtoto bado yupo?
bado mtoto yuko chekechea sasa hivi nilimhamisha wilaya Hai.
Na yule twende taratibu tu. Na yule binti yako alikuwa shuleni alipopewa mimba?
Alikuwa shuleni form 3, nilikuwa naombaomba kama maskini kumsaidia yule mtoto.
Haya, sasa nakueleza, unaitwa nani mzee?
Naitwa Edward Anaeli Kaaya. Na pili tena mheshimiwa, makao makuu ilinipa barua kutoka nipeleke kwa Pinda. Mazingira yangu yalikuwa mabaya sana. Sasa majibu yaliyokuja, pesa zangu zimekuja kwa mkuu wa mkoa akazichukua.
Sasa nisikilize sasa nisikilize basi mzee Kaaya.
Ndio.
Nimekusikia, umenielewa. Sasa ninakupa msaidizi wangu, umenielewa. Nitalishughulikia swala lako mpaka litaisha. Haya, mmoja wa wasaidizi wangu achukue document. Mtoe pale mzee aje huku mbele. Fungua hilo gate. Haya, njoo naye hapa mchukue simu yake. Alafu sasa kwa sababu uko Arusha, umekuja na usafiri gani? Tutaenda wote Arusha. Mumuweke kwenye gari langu, kwenye gari twende naye Arusha. Sawa mzee? Haya. Mkae naye, tunaenda naye kwenye msafara. Mumpakie kwenye gari, tunaenda naye wapi? Arusha. Hai oe! Jamani ndugu zangu, ninawaombeni kura. Mungu awabariki sana. Tarehe 28 mwezi wa 10 asubuhi, kachague Magufuli, kachague mbunge, kachague diwani. Itakavyokuwa iko hivi. CCM kwenye hapa kuna CCM, hapa kuna Samia, hapa kuna Dr. Magufuli. Kwenye alama ya mwisho kule weka tiki, utakuwa umemchagua Magufuli. Kunja karatasi yako, weka ndani. Ni karatasi, jina langu litakuwa mwanzo kwenye mstari wa kwanza.
Pameandikwa CCM, kuna makamu wangu Samia, kuna Magufuli, mwisho kule weka tiki. Halafu chachukue ya kura ya mbunge, kamsafishe, mkamchague Safisha. Nani? Sasisha. Huyo huyo. Mafue, si ndio? Huyo huyo mniletee. Mtakaponiletea huyu, nitarudi hapa kuja kufanya mkutano na wananchi wote. Alafu mkaniletea hawa madiwani. Nataka hawa madiwani kwenye halmashauri ya Hai. Mtaniletea? Mungu awabariki sana, asanteni sana.